Tena rudia tena kwa jina.
Kwa jina naitwa Mama Shirima. Kwa siku ya leo nimeona Mungu akifanya miujiza ya ajabu mahali hapa.
Ndio.
Nimeona ameachilia wingu limeshuka, limetanda kila kona.
Ndio. Ndio.
Mapepo yametoweka, magonjwa yametoweka.
Ndio. Peni Bwana makofi ya shangwe.
Tumeona tena mtumishi, mamlaka ulioachilia kwa yule dada pale chini.
Ndio.
Mpaka akatapika ile cheni.
Ndio.
Tunamuinua Mungu, tunambariki Mungu.
Njoo dada uliotapika cheni. Ndio huyo.
Huyu dada hapa ndiye nimeona ametapika cheni na nimeiona, nimeishuhudia.
Ndio. Mwambie anajisikiaje sasa hivi?
Unajisikiaje dada?
Umepona?
Ndio.
Wanakunyonga tena? Hapana.
Ila bado wananiita.
Bado wanakuita. Sema na wakataa. Sema na wakataa. Sema na wakataa.
Nawakataa.
Wasirudi. Usiweke mdomoni sana mama. Sema na wakataa.
Nawakataa.
Msirudi tena ndani ya maisha yangu.
Msirudi tena ndani ya maisha yangu.
Na hamtaniweza tena.
Na hamtaniweza tena.
Nimekuwa huru.
Nimekuwa huru.
Haya, hebu sikiliza, unawasikia tena? Haya, sikiliza. Unawasikiza tena? Hawapo eh? Asante. Nashukuru. Barikiwe sana. Mama Shirima, kwa hiyo leo unatuambia kabisa ya kwamba Mungu ameshuka isivyo kawaida.
Wingu limeachiliwa isivyo kawaida.
Maiki yako iko mbali. Nakuuliza, leo unasema wingu limeachiliwa.
Ndio baba. Ndio.
Nani ametenda hii miujiza yote?
Mungu.
Mungu ambaye ni nani? Mtoto wake Yesu Kristo ametenda maajabu.
Yesu Kristo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa wana Mispa?
Nawaambia wana Mispa.
Wageukie uwaambie, wasemeshe.
Wana Mispa nawasemesha kana kwamba tuache roho ya kutangatanga, tuamini Mungu yuko hapa hapa Mispa. Anatenda mambo makubwa. Anafanya miujiza, anafanya njia pasipo njia.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Nataka nikutamkie ya kwamba kila mtu ambaye hajawahi kutoa ushuhuda, kwa sasa Bwana akakupe cha kutoa ushuhuda. Bwana akafungue milango mikubwa iliyoshindikana na ile midogo iliyoshindikana. Bwana akawape amani, mkashinde na zaidi ya kushinda. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi Jumanne nitakuwa tena hapa kwa ajili ya huduma hii. Tuendelee tena kufunguliwa. Naomba mje hudumani, tuwahi kwa mapema tuweze kutoka mapema. Nitasimama Jumanne hii.